Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji, mpendelevu wa channel yetu hii, tukiwa leo katika ardhi ya Bukavu, leo tariki 7 mwezi wa 5 mwaka 2024, kama ulivyosikia matangazo yetu kupitia mitandao mbalimbali Facebook, YouTube, kuwa tunaandaa muhadhara tariki 9 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2024 pamoja na mchungaji kutoka eneo la Kenya anaitwa Mwalimu Francis Ndacha. Tuko naye leo, tumekutana naye hapa Nyawera Bukavu, tena tukiwa kwenye ghorofa la msikiti Masjid Nur, kuonesha mapenzi na mahaba kwamba Uislamu hatunaga uadui na Wakristo, na ndio maana nimemwambia ndugu yangu, wacha leo nimkaribishe na ili tukupeni faida na kuambia uhakika kuwa tayari mikutano tuliokuwa tumekutangazieni sio tena kini macho hivi, nataka kwenda kuwa live na moja kwa moja niweze kumkaribisha kwanza ndugu yangu Mwalimu Ndacha aweze kuwahabaria kidogo, pengine dakika moja atumie kulingana na safari yake na mchoko wake aliyotumia kwa kufika katika mji huu wetu wa Bukavu, na nini ambacho atawaambia watazamaji wetu kutokana na maandalizi ya muhadhara ambao tutaufanya tariki 9 mwezi wa 5 mwaka 2024.
Okay, asante sana. Asante sana Upanga wa Radi kama tunavyosikia kwa mitandao. Na kwanza tunashukuru mwaliko wako na pia kuonyesha upendo kwetu, na ndio maana tumepanda juu ya msikiti hapa. Tuko katika msikiti mkubwa huko juu, na lengo na madhumuni ni kuwahakikishia wafuatiliaji wanaokufuatilia kwa mitandao na wanaotufuatilia kwa mitandao, tuwahakikishie ya kwamba mjadala bado upo, na kutoka Kenya kufika hapa katika nchi ya Kongo ni ubali, na kwa mwaliko wa Upanga wa Radi tulionyesha pia nasi kumbe hatuna uadui, isipokuwa kuna masuala mbalimbali ambayo hatuelewani ya kiimani. Hayo ndiyo yataweza kufanya tuweke mjadala, tuweze kujadiliana kwa njia nzuri kama anavyoagiza Mungu katika kitabu. Kwa hivyo Upanga wa Radi, sisi tuko tayari kwa mjadala, na kwa sababu leo nimeona kwanza hauna kanzu, na fikiri nitaanza kufikiria vile nitaweza kutafuta suti moja na kofia tutoe, kwa sababu naona nitakubatiza kwa zile hoja nitakazotoa kwako, utakaposhindwa kuzijibu usiwe na wasiwasi, tuko tayari kukubatiza. Kwa hivyo tuko tayari kwa mjadala. Asante, karibu.
Naam, asante Bwana Ndacha, ni ndugu yetu kama unavyomsikia, na bado haya ni kiingilio labda cha kukusimua kuwa anaweza akawa na uwezo wa kunibatiza, lakini aliposema kwamba leo sivae kanzu, kwanza inaonekana ameelewa kwamba kanzu ni vazi ambayo inatakika mtu kuivaa. Sasa ndio maana kusoma Walawi 16:4 inasema kwamba utaivaa hiyo kanzu takatifu ya kitani, usisahau kuwa na kofia imeandikwa. Kwa hiyo kazi kuvaa kanzu, kofia ipo. Kwa hiyo nadhani kwamba inabidi haya yote hayatoe, lakini naamini kwamba mjadala wetu utakuwa ni mzuri sana.
Asante.
Ndacha upande wa Kristo wanamuita kwamba ni mwalimu, na mimi upande wa radi naitwa kwamba ni mwalimu upande wa Kiislamu, lakini ualimu wetu unaenda kuthibitishwa kwenye uwanja, kwa sababu ndio uwanja wa maandiko. Naamini kwamba ndugu yangu, kuna klipi moja nimetoa ya kumradi bwana Ndacha, nikasema kwamba sikilizeni uongo wa Ndacha. Sasa ilikuwa kwenye mtandao watu wakasema sana si mkutane, na leo nimeamua kwamba tukutane na bwana Ndacha. Ndio maana nimwambia mwaliko wangu njoo huku sasa, watu wasibaki wanasema kwenye mitandao, tuwe live mimi na wewe kinagaubaga, tuone nani muongo nani mkweli. Naamini kwamba Ndacha kwa hii style kisha anavyovaa hapa anaweza akawa ni Bilal wa msikiti, sema inshallah.
Inshallah.
Kwa hiyo inshallah tunaamini kwamba kwenye uwanja tutakuwa tuko pamoja, ila nimuulize bwana Ndacha, watu wa Bukavu unawaambia nini kutokana na haya maandalizi tunayoyafanya? Watu wa Bukavu unawaambia nini upande wa Kristo na upande wa Uislamu?
Mimi naweza kuambia wanadamu katika, kwa sababu hapa katika ardhi hii ya Kongo, katika mji huu wa Bukavu, inawezekana watu wana imani nyingi, inawezekana sio Waislamu na sio Wakristo, lakini wana imani zingine za kwao na wanapenda mambo ya Mungu. Kile kitu ningetaka niwaambie ni ya kwamba sisi tumeandaa mjadala na mjadala wa amani, sio mjadala wa kuharibu amani, ni mjadala wa kuwafanya watu wakae pamoja, Wasizungumze mambo ya Mungu. Kwa hivyo ninawatakia watu wa Bukavu wote muweze kukaribia katika uwanja wa ESP.
ESP. ESP.
Wote wakuje, wadogo kwa wakubwa, mabibi kwa mabwana, wote wakuje, kwa sababu mkutano ule utakuwa ni mkutano mzuri usio na kashifa, usio na kejeli, ni mkutano utakaoendeshwa na watu ambao wamehitimu kupeleka mikutano ya kidini. Kwa hivyo karibuni yote.
Basi asante, na sisi kama vile waandalizi wenyeji wenu hapa tunasema karibuni, na tunaomba kila mmoja aje na karatasi na kalamu yake kuyanukuu maandiko yatakayosemwa uwanjani. Hawa wanaosimama hapa naamini kwamba si mara ya kwanza mnawaona, na ni walimu ambao wanathaminika kidogo katika ardhi na dunia hii ya Mungu. Sasa hapo tunakwenda kumenyana, yaani ni chimba chimbua, na mimi mwenyewe namkania Ndacha, yuko mbele yangu, naongea kwamba namkania, akishindwa kujibu hoja zangu basi ajiandae kuwa Bilal wa msikiti inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah.